Leo ni siku ya Ijumaa na siku ya leo Zari ameona ni bora itumie kuongea na Mungu na kufanya ibada. Of course, kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa Zari, mwaka huu kuna vitu vingi sana ambavyo Zari amevifanya. Amefanya mazuri, lakini pia amefanya mabaya. Sasa Zari amekubali na ameweza kuandika moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram vitu gani ambavyo amevifanya na havimpendezi Mungu. Unakumbuka mwanzoni kabisa mwaka huu ulipoanza, Zari alikuja Tanzania, lakini alipofika Tanzania hakufikia nyumbani kwa Diamond Platnumz kama ilivyo kawaida. Siku za nyuma alikuwa akija Tanzania, basi moja kwa moja atafikia nyumbani kwa Diamond Platnumz au kusalimia familia ya Diamond Platnumz. Lakini cha kushangaza zaidi, this time this year ambavyo Zari amekuja Tanzania hakujihusisha kabisa na familia ya Diamond Platnumz. Hapo alibeba chuki ambayo sisi hatukuijua kwamba kulikuwa kuna chuki kati yake pamoja na familia ya Diamond Platnumz, lakini kwa sasa hivi nahisi mambo yako vizuri. Lakini pia kuna mambo ambayo ya kushangaza sana pia ambayo Zari ameyafanya mwaka huu, ni kama kitendo ambacho cha kubadilisha wanaume zaidi ya wawili ndani ya mwaka huu. Watu wengi wanajiuliza, Zari unawezaje kubadilisha wanaume kiasi hiki ndani ya muda mfupi hivi? Sasa leo hii Zari ameona kwamba kuna vitu ambavyo amevifanya huenda ni dhambi, na ameona ni bora akae chini na muombe Mungu aweze kumsamehe. Zari kupitia mtandao wa Instagram ameandika maneno yafuatayo. Amesema, Mwenyezi Mungu, ninakuomba uweze ukanisamehe dhambi zote niliyofanya mara ya kwanza hadi mara ya mwisho, dhambi zangu ndogo na dhambi zangu kubwa, lakini pia dhambi nilizozifanya hadharani na dhambi nilizozifanya mafichoni. Ninaomba Mwenyezi Mungu uweze ukanisamehe. Lakini pia akaendelea kwa kuposti maneno mengine akasema, kwanza kabisa ninamshukuru sana Mungu kwa kunibariki kwa vile vyote ambavyo nilimuomba na vile vingine ambavyo sikumuomba Mwenyezi Mungu aliendelea kunibariki. Zari ameandika maneno haya katika siku ya leo ambayo ni siku ambayo Waislamu wanafanya ibada zao, lakini pia ni siku ya muhimu kabisa ambayo Zari ameona akae chini na kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kumsamehe na aanze mwanzo mpya kabisa. Ikiwa imebaki miezi mitatu tu kuweza kumaliza mwaka huu 2022. Zari amekaa chini na ameomba Mwenyezi Mungu aweze kumsamehe na aweze kuanza maisha upya kabisa. Watu wengi wanasema kama ameamua kufanya hivyo na kuokoka ni jambo la muhimu kabisa, kwa sababu mwaka huu ametuchanganyia kweli mafaili, alikuja na hili, amemaliza na hili, na kiukweli sasa hivi Zari amebadilika. Kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri kabisa, hivi karibuni kulikuwa kuna birthday yake ambayo ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 9, lakini cha kushangaza familia nzima ya Diamond Platnumz ilikuwa kama imemdodea birthday Zari na haijafanya chochote wala haijamuishi kwa lolote. Na ingekuwa ni zamani hapa Zari angekuwa ameshaongea maneno mengi sana Instagram, amelalamika sana Instagram, lakini kutokana na Zari sasa hivi amebadilika na vitu kama hivyo, hajaongea chochote na ameacha kama yalivyo. Asante sana, naitwa Hansi na hii ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu ni kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kupata habari na stori zetu za kila siku. Asante sana.